أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا Muhammadin wa ala alihi الطيبين الطاهرين، ورضي الله تعالى عن صحابته البررة المتقين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين والحقنا بالصالحين. افتح علينا بالحق فأنت خير الفاتحين، اجعلنا هداة مهتدين غير الضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك وعدوا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من خالفك، برحمتك يا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. نهينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى ودلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته قربه وثوابه سبحانه وتعالى. قال المؤلف حفظه الله تعالى نفعنا الله به بكم آمين. المذاهب الإسلامية، madhehebu ya Kiislamu. Anasema almadhahibu lislamiyatu, madhehebu ya Kiislamu, hiya madarisu, ni madrasa, hiya madarisu fikriyatun, ni madaris ambazo kwamba za kifikra, nashaat, ambazo kwamba zilizoanzishwa, nashaat au ambazo kwamba zimekuwa na kuanzilishika, lifahmi nususi lqurani lkarim, kwa ajili ya kufahamu maandiko ya Qurani tukufu, wa sunnati lmutahara, na sunna ambayo kwamba iliyotaharika, hasaba qawaidi lughati larabiyati, kulingana na kanuni za lugha ya Kiarabu, wa ghairiha, na zinginezo, min aldawabiti lmarufati, katika vidhibiti maarufu, vidhibiti vinavyojulikana vya kufahamu maneno taban, fi kutubi lusuli, katika vitabu vya usul, kufahamu hii ni am, hii ni khas, hii ni am urida bihil khusus, hii ni kadha kadha, masail ambayo kama mubayana fi kutubi usul. Yani ala fikra, mimi hata hili tamko la madhhab, yani mimi huwa sipendelei sana sema ni madrasa, yani tamko la madrasa mimi yani ni tamko aqwa, yani ni qawiya kuliko madhhab. Sema madrasa Shafiia, madrasa Hanbalia, madrasa Hanafia, madrasa Malikia, madrasa Ash'aria, madrasa Maturidia, madrasa Ibadhia, madrasa Shiia wama ila dhalik. Ni madaris, si vyama vya kisiasa hivi, wala si timu za nini za mpira, kwamba wewe ukiwa huko lazima uwe dhidi ya timu hii, illam takun ma'i fa anta dhiddi, kama wewe huko pamoja na mimi huniwafiki, wewe uko dhidi yangu, ni adui yangu. La, najtamiu fima ittafaqna alayhi, yale mambo tunawafikiana, tunashirikiana. Wayadhuru ba'dhuna ba'dhan fima ikhtalafna fihi, na tunapeana udhuru katika yale mambo ambayo kwamba tumekhtalifiana ndani yake. Ndio maana ya madrasa, yani madrasa fikria. Walmadhahibu lislamiyatu lmashhura, na madhehebu ya Kiislamu ambayo kwamba ni mashuhuri, allati ambayo kwamba laha atba'un, ambayo kwamba yana wafuasi, wa muqallidun, na watu wenye kuyafuata. Sab'atu madhahiba, ni madhhabu ngapi? Madhhab saba. Hizi ndio madhhabu ambazo kwamba zilizobaki hai, ambazo kwamba zenye wafuasi. Wa illa madhahib ni nyingi, madhahib ni nyingi, ziko zingine ni madhhabi ambazo kwamba ni munqaridha, ambazo kwamba zilikufa kwa kukosa ufuasi, kama madhhabi ya al-Imam al-Auza'i. Al-Imam al-Auza'i katika imatu ahli sunnah wal jamaa alikuwa na nini? Ana madhhabi yake. Al-Imam Sufyan ath-Thawri alikuwa na nini? Na madhhabi yake. Al-Imam Sufyan bin Uyayna alikuwa ana madhhabi yake. Al-Imam Abu Ja'far ibn Jarir at-Tabari, allama kabir la yushaqqu lahu ghubar, imamu al-mufassirin, alikuwa ako na madhhabi yake. Yule pale Misri nani, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, nani yule ameziko pale Misri, alikuwa ni sahiba wake na Imam Malik, yani maarufu, yani kila siku tunamtaja hapa, lakini alhasil naye pia alikuwa ako na madhhabi yake. Kwa hivyo madhahibi yako mingi, lakini yako Imamu Daud Dhahiri pia alikuwa na madhhabi yake.
Kwa hivyo madhahib, sisi wenyewe Ahlus Sunnah wal Jamaa peke yake ni madhahib nyingi, lakini ziko zingine zilibaki na wafuasi wachache sana. Ziko madhahib zingine zikakosa wafuasi, inqaradat kwa sababu ya kukosa nini, yani wafuasi wa kuyanusuru yale madhhab. Almadhhabu alawalu, madhhabu ya kwanza, almadhhabu zaidiyu ni madhhab ya Zaidia au Zaidiyatu, au madhhab ya Zaidia. Ni yapi hayo madhhabu ya Zaidia? Wa huwa madhhabun aqaidiyun, ni madhhab ya kiaqida, wa fiqhiyun, ni madhhabu pia kifiqhi. Unajua hizi madhahib, kuna madhahib zingine ni madhhab fiqhi, yani madrasa fiqhia, lakini aqida inafuata madrasa nyingine. Lakini kuna madaris nyingine zimekusanya ni madrasa yani madrasa fiqhia aqadia, ni madrasa ya kifiqhi na ya kiaqida. Kwa hivyo mathalan madhhab ya Shafi'ia, madhhab ya Shafi'ia ni madhhabun fiqhiyun, madrasa fiqhia bas, lakini katika aqida wako wengine ni Ash'ariyya, wengine ni Maturidia wama ila dhalik, wengine ni Mu'tazila, Shafi'i al-madhhab lakini Mu'tazili. Madrasa ya Malikia pia hivyo hivyo ni madrasa fiqhia peke yake wama ila dhalika. Lakini kuna baadhi ya madaris ambazo kwamba zina miza hii, tamayazat bihadhihi almiza, zimepambanukana madrasa zingine kwa miza ya kwamba ni madrasa fiqhia aqadia. Huwa madhhabun aqaidiyun fiqhiyun. Dhamma kathiran, imewakusanya wingi min ulamai ali albayt nabawi, katika wanazuoni wa ahlul bait alayhimus salam. Wa muassisuhu, na muasisi wa madrasa hii al-Imamu Zaid ibn Ali, ni al-Imam Zaid ibn Ali Zainul Abidin. Wa muassisu al-Imamu Zaid ibn Ali Zainul Abidin ibn al-Husayn as-Sibti, ni al-Imam Zaid ambaye kwamba ni mtoto wa al-Imamu Ali Zainul Abidin, Zainul Abidin ambaye kwamba ni mtoto wa nani? Wa Imam as-Sibt. Sibt ni mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam, sayyidi shababi ahli janna, bwana wa vijana watu wa peponi, ibn sayyidina al-Imam Ali, mtoto wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib almutawaffa sana 122 hijriyatan. Wa madhhabuhu, na madhhabu yake muntashirun alyawma, yameenea sana hivi leo, fi aqalimi al-Yamani, katika vitongoji vya Yaman. Kwa hivyo madhhab haya muasisi wake ni miongoni mwa maima wa Ahlul Bait, ambao kwamba ni mmoja katika wajukuu wa Imam Hussein Sibt. Kuna tofauti ya Sibt na Hafid, mnajua? Sibt ni mjukuu wako unayempata kutoka kwa binti yako wa kike. Hafid ni mjukuu unayempata kutoka kwa kijana wako wa kiume. Idhan madhhab haya ni madhhab katika madhahib ya aimatu Ahlul Bait, na wafuasi wingi tunaona mambo wanayofanya kule Sheikh. Ahlul Bait ni Ahlul Bait tu Sheikh. Watu wote sasa hivi wameacha watu wa nini? Gaza. Watu wanaoitishia Israeli sasa hivi ni watu gani? Ni Houthi. Ansarullah al-Houthi, Zaidia wale. Si Shafiia wale, si Ahlus Sunna. Wahuthi wale ambao kwamba wanaipiga Israeli katikati ya Israeli, fi umq Israel, narusha kombora ndani ya Israeli. Ni Wahuthi wale, ni Ahlul Bait katika wafuasi wa madhhabu ya Zaidia. Saddam Hussein alijaribu kurusha vikombora vyake viwili vitatu pale Israeli, walichomfanya unajua nini? Nenda kumnyongelea mbali mbwa wewe. Yaani tunakuweka wewe alafu kisha tunakuweka sisi alafu unajifanya una jeuri. Kamnyongelea mbali. Watu ambao kwamba walioifanya Amerika ikae chini kuzungumza nao, sasa haya mambo tujadili kuhusu mambo ya nini ya kuzishambulia meli zetu ni vipi? Taghi ya Trump alisema nitaleta jahanamu pale Yemen, si ndio? Taunguza nyote mpaka mmalize. Akamwambia sawa, tuko tayari. Ameendesha mapambano, akaona huyu moto ni mkali. Mwisho ikabidi afanye nini? Sasa jamaa, unajua inabidi tufanye nini? Inabidi tuongee sasa.
Mimi sitowashambulia, lakini tukubaliana nyinyi hamtoshambulia nini meli zangu, sawa eh? Sawa, wewe tu, lakini meli za Israeli marufuku kupita Babul Mandab. Ahlul Bait huwa wako hivyo. Sasa alafu nakuja kitu kijitu kimoja hakina asili, hakina mila wala desturi, Shia Zaidia Houthi khabith, chupa katika dustbin Sheikh. Saudia dola Sheikh, Saudia nini Saudia Sheikh? Watu wanaolipishwa kodi Sheikh na Muamerika ili wapate nini? Ulinzi, si ndio? Wanatoa jizya wale Sheikh. Wanatoa nini? Mahuthi hawatoi jizya habibi. Juzi Trump si ameenda kuchukua nini pale? Dola trilioni 1. Unajua maana ya dola trilioni 1? Trump, Putin gani? Trump juzi ameenda Saudia, dola trilioni 1 amechukua kutoka Saudia. Alafu baadaye akaambia sisi ndio tunawalinda nyinyi. Mbwa nyinyi. Na lau sisi wa Amerika, alisema lau sisi ingekuwa hampo kabisa katika nini? Katika ramani ya dunia nyinyi. Haya mnayatoa mna haki kwa sababu mnawapa watu ambao kwamba wana hisani kubwa kwenu. Alafu kinakuja kijitu kimoja hapa, oh, kule tu watu wanasema walinzi wa Saudia ni wa Amerika na waongo. Waongo wakati mwenyewe juzi ameeleza. Ameenda Saudia, alipotoka akaenda wapi? Akaenda Qatar na Imarati. Anasema safari yangu tu hii ya Saudia, Qatar na Imarati nimepata dola trilioni 4.1. Anasema hakuna mtu kashawahi kusafiri safari yenye maslahi na manufaa makubwa kama mimi. Dola trilioni 4.1. Unajua maana ya dola trilioni 4.1 my friend? Shekhe, hayo ni mapesa mingi, yani ukiepewa shekhe utapatwa malaria 20 shekhe, utaenda ushaona ni pesa nyingi sana sana sana. Wakati huu watu wa Gaza wanahitajia mkate, haujui wataupata wapi. Mkate mmoja haujui wataupatia wapi. Wakati huo watu wa Gaza wanauawa usiku na mchana. Mfadhili mkubwa wa mauaji ya kimbari ya Gaza ni nani? Naam, ni Mwamerika habibi, ndio mfadhili mkubwa. Zile pesa anazozipata kule ndo anaenda kutengeneza silaha, kisha anampa Israeli, anamuua Mpalestina. Kwa hivyo sisi tunakaangwa kwa mafuta yetu wenyewe. Shekhe, dola trilioni 4 unaijenga Gaza mara 5 shekhe. Unaijenga Gaza vile ilivyokuwa, yani utoe kila kitu pale Gaza ubaki ni nini? Uwanja tu. Unaweza kuijenga mara ngapi? Mara 5. Ni pesa nyingi sana. Yani ukusanye hawa matajiri wetu wakubwa hawa, matajiri wetu hapa Tanzania wote, wale vinara, rubama ukusanye utajiri wao wote hawezi kufanya nini? Kufikia hizo dola trilioni 4.1. Ni pesa nyingi sana. Tuko wapi? Lakini watu wachache, wana migambo wachache wanaomiliki miji, kwa sababu ukisikia Houthi sio kwamba wanaimiliki Yemen yote, ni baadhi ya miji tu ndio wanaimiliki wao, na uchumi wao ni wa kawaida, kila kitu cha kawaida. Wanailetea challenge ya Amerika, dola kubwa superpower, wanaipa challenge nini? Israel. Nani anaweza kwenda kuishambulia Israel? Mashambulizi ya Houthi yamefanya safari zaidi ya 700 za ndege zilisitishwa katika uwanja, katika moja katika uwanja kubwa za ndege pale Israel, Ben Gurion. Safari ngapi? 700. Mamilioni wa Israeli walazimika kwenda wapi? Mafichoni, kukimbia nini? Mabomu na makombora ya Houthi. Imani ndio itakana iwe hivyo. Hiyo ndio imani. Wallahi, Allah yarda anhum yani. Almadhhabu thani, madhhabu ya pili, almadhhabu alhanafi, ni madhhabu ya Hanafi. Wa huwa madhhabun fiqhi, ni madhhabu ya kifiqhi.
Asasahu al-Imamu Abu Hanifa, ameasisi al-Imamu Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi rahimahullahu ta'ala, al-mawlud sana 80 hijriya walmutawaffa sana 150. Yameasisiwa na al-Imamu al-Adham Abu Hanifa an-Nu'man bin Thabit bin Zuta aliozaliwa mwaka wangapi? 80 na akafa mwaka wa 150. Mwaka wa 150 ambao kwamba amezaliwa nani? Al-Imamu Shafi. Bali inasemekana siku ile ile aliozaliwa Imam Shafi ndio siku aliokufa Al-Imamu Abu Hanifa. Yaani siku aliokufa Imam Abu Hanifa ndio siku aliozaliwa Imam Shafi. Mpaka baadhi ya watu wakasema mata imamun wa wulida imamu, amekufa imamu akazaliwa imamu. Wa huwa aktharu almadhahibi alislamiyati sunniyati atba'an, na ndio madhhab yenye wafuasi wingi zaidi katika madhhab ya Kisunni. Hakuna madhhab katika madhahib zetu ya Ahlus Sunnah wal Jamaa yenye wafuasi wengi katika kama madhhab ya Alimamu Abu Hanifa. Taban naye ni ya kitambo kuliko madhhab mengine. Wa aktharu atba'ihi, na wafuasi wake wingi fi Pakistan, wako Pakistan wal Hindi na India, wa ma haulaha, na miji iliyoko pembezoni mwa miji kama hii, min tilka alaqalimi, katika miji hiyo na vitongoji hivyo, yani Pakistan, Hindi, India, Pakistan, Afghanistan, Kurdistan, si Kazakhstan, si Tajikistan, si nini, zile stanistani zote zilizozunguka zile, aktharuhum ni Hanafia. Wa imamuhu, na imamu wake Abu Hanifa min almunasirina li ahli albayt, ni katika watu ambao kwamba waliwanusuru ahlul bait. Ala fikra, ndio manake mujassima katika Hanabila walimpiga vita sana Abu Hanifa. Unajua shekhe, hawa ahlul hadithi katika mujassima walivyokuwa hawana adabu, wamemuingiza Abu Hanifa ni katika dhuafa. Unajua hivyo? Unajua hivyo? Ahlul hadithi katika mujassima walivyokuwa hawana adabu, nasema hawana adabu. Ahlul hadithi katika mujassima wingi hawana nini? Shekhe, mtu kama Abu Hanifa unaweza kumuingiza katika dhuafa? Shikeni adabu zenu shekhe. Abu Hanifa shekhe, someni vitabu vya al-Jarh wa Ta'dil, na wamemzulia mambo mingi shekhe. Bali baadhi yao katika Hanabila walivyokuwa hawana heshima walisema yujaru almar'u ala bughdhi Abi Hanifata, wanasema mtu analipwa thawabu na Mungu kwa kumshukia nani? Shekhe, walivyokuwa makhabithi shekhe, umezua mpaka baadhi ya hadithi shekhe za eti Mtume aliwahadharisha watu na Abu Hanifa, walivyokuwa wehu wao. Someni vitabu vya al-Jarh wa Ta'dil mtayaona hayo yote. Si kwamba mambo ngano, hapana. Umemwingiza Abu Hanifa katika dhuafa shekhe, katika hadithi, wakati labda ukimkusanya yeye huyo alomuingiza Abu Hanifa katika dhuafa, yeye na shekhe lake na shekhe la mashekhe lake, ukakusanya elimu zao, hawezi kufikia hata nusu ya elimu ya Imamu Abu Hanifa. Shida yake nini? Aliwaunga mkono Ahlul Bait na alizifadhili baadhi ya thaura za Ahlul Bait. Kama sikosei, nafikiri alifadhili thaura ya Al-Imam Muhammad An-Nafsu Zakiya, Al-Imam Muhammad Nafsu Zakiya fima adhkur. Haya, Almadhhabu thalith, madhhabu ya tatu. Taban yani kila madhhab kuna maneno mengi, lakini yani nuhawil nakhtasiru alkalam yani. Almadhhabu thalith, madhhabu ya tatu, almadhhabu almaliki, ni madhhabu malikia. Huwa madhhabun fiqhiyun, madhhabu ya kifiqhi. Asasahu al-Imam, ameasisi al-Imam Malik ibn Anas al-Madani almutawaffa sana 179 hijriya, amekufa mwaka wa 179 hijriya. Wa kana mahdu hadha almadhhabi, na ulikuwa uanzilishi na uchanga wa madhhabu haya fi almadinati almunawwara, yalianza katika mji wa Madina, ala sakiniha salatu wassalam, zishuka rehma na amani kwa aliyolala katika mji huu wa Madina sallallahu alaihi wasallam. Thumma intashara, kisha madhhabu yake enea fi Misra, katika nini? Katika mji wa Misri. Wa minha, na kutoka Misri ila Afrika, ila Ifriqiya, akaenea katika miji ya Afrika wal Andalus na Hispania. Spain huko ndo zamani kuitwa Andalus, kwa katika dua Islam taban. Wa aktharu ahli Afriqiya almuslimin, na watu wengi Afrika wa Afrika Waislam fi asrina, katika zama zetu, wa qablana, na kabla yetu, biqurunin, kwa karne nyingi, aidha na vile vile, yantamuna limadhhabi limami Malik rahimahullahu taala, Wanajinasibisha na madhhabi ya Imam Malik. Yani nchi nyingi taban za Afrika, hasa nchi za Afrika Magharibi, nchi za Afrika Magharibi, Ivory Coast, Nigeria, Ivory Coast, sijui Niger, nini sijui hizo Guinea zote mbili, Bissau na Conakry, sijui na miji mingi hii ya Afrika Magharibi, madhhabu yao wanaofuata ni Mali na sehemu zingine, madhhabu yao wanaofuata Burkina Faso, wingi ni Malikia, isipokuwa nafikiri miji hii ya Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda, Somalia, naenda hivi nafikiri mpaka Djibouti pia, alafu hapa wapi Komoro. Nafikiri nchi hizi ndio wingi ndio madhhabi ya Shafiia, lakini ukienda pale Madagascar pia wingi ni Malikia, wa hakadha hakadha. Imam Malik pia ni sheikh wa Imam Shafi taban, mwalimu wake mkubwa Imam Shafi. Almadhhabu arabi, madhhab ya nne, almadhhabu shafi'i, ni madhhab ya Shafiia ambayo kwamba ni madhhab yetu wanaftakhiru bihi. Huwa madhhabun fiqhiyun, ni madhhab ya kifiqhi. Asasahu al-Imam Muhammad bin Idris al-Shafi'i al-Makki rahimahullahu ta'ala, al-mawlud sana 150 Hijriya, amezaliwa mwaka 150 Hijriya, walmutawaffa fi Misra sana 204, amekufa katika mji wa Misri mwaka wa 204 Hijriya. Wa min mashaikhihi, na katika mashaikhi zake al-Imamu Maliku, ni Imam Malik. Taban al-Imam Shafi alizaliwa mwaka 150 katika mji wa Gaza, alizaliwa Gaza, katika ukanda wa Gaza, Palestina. Kisha baada ya hapo mapema kabisa mzazi wake mamake, taban babake alikufa akiwa mdogo, akahama naye akaenda Maka akasoma pale, kisha baada yake wakaenda Madina akasoma kwa Imam Malik rahimahullahu taala, na amezikwa katika mji wa Misri, Cairo pale. Tulipoenda Cairo tulienda kulizuru kabri lake. Kabri lake lipo karibu na kaburi la Al-Imam Zakaria Al-Ansari. Yani kuba la Imam Shafi ili hapa katika jengo moja, kuba la Imam Shafi liko hapa kama hapo nje hivi, ni mle mle ndani, lakini mle mle, kwa sababu pale kwenye kuba la Imam Shafi ukitoka hivi unalipitia kaburi la Imam Zakaria Al-Ansari, alafu unaingia hivi katika musalla wa Al-Imam Shafi rahimahullah ta'ala, ambapo kwamba alikuwa akifanya darasa zake pale. Alafu pale mbele ndio unalikuta kaburi la, ukisongea mtaa mmoja tu nafikiri unalikuta kaburi la Imam Laith bin Saad. Ehe, ndio huyu nilikuwa nikimtafuta jina lake, na alikuwa na madhhab yake Al-Imam Laith bin Saad, yuko pale Misri. Alikuwa ni madhhab marafiki na Imam Malik, walikuwa zama moja. Na Imam Shafi anasema Laith bin Saad afqahu min Malik, alikuwa ni faqihi zaidi ya Malik. Kwa hivyo liko pale kaburi lake Laith bin Saad. Ukienda nafikiri kama mtaa mmoja miwili pia unalikuta kaburi la Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani liko pale. Kwa makaburi yote. Ukirudi pia nyuma mtaa mmoja unalikuta kaburi la Waqi ibn Jarrah, mwalimu Imam Shafi. Yote haya tulifanyia ziara. Ghalibu atba'ihi al-yawma, na wafuasi wake wingi hivi leo, fi sharqi Asia, wapo katika mashariki ya bara la Asia, ka Indonesia wa Malaysia, wa Thailand, wa Sri Lanka, na katika nchi ya nini? Sri Lanka. Wa juz'in, na sehemu min al-Hindi, katika India. Nafikiri Kerala wingi ndo India, kuna sehemu inaitwa Kerala, wingi ni Shafiia Kerala. Lakini sehemu nyingine sijui New Delhi, sijui gani gani huko kote ni Hanafia. Lakini katika mji wa Kerala na baadhi ya miji pale ndio Shafiia. Juz'u min al-Hindi bil idafa ila biladi Shami, ukiunganisha na miji ya Shamu pia. Miji, ukisema miji ya Sham ni kuanzia Lebanoni, Jordan, Syria, Palestina. Hizi ndio biladu Sham, nafikiri nchi nne hizi.
Biladu Shami ni nchi nne: Lebanoni, Jordan, Syria na Palestina. Wal Iraqi na Iraki, wa Misra na Misri, ghairi dhalik, na mingine miji isiyokuwa hiyo. Taban Misri imechanganya, wako Hanafia pale, Malikia, Shafiia. Sheikh al-Azhar Ahmad at-Tayyib ni Maliki. Kiswali utamwona ameachilia mikono hivi kimaliki maliki. Almadhhabu alkhamis, madhhabu ya tano, almadhhabu alhanbali, almadhhabu ya kihambali. Huwa madhhabun fiqhiyun, madhhabu ya kifiqhi, wa aqadiyun, na kiaqida. Asasahu Ahmad bin Hanbal, imeasisiwa na Ahmad bin Hanbal al-Baghdadi almutawaffa sana 241 Hijria, amekufa mwaka 241 Hijria. Wa huwa min talamidhati al-Imam Shafi'i, ni katika wanafunzi wa Imam Shafi. Wa hadha almadhhabu, na madhhabu hii, lahu araun aqadiyatun, madhhabu hii na rai za kiakida sarihatun, ambazo kwamba ziko wazi, fi tashbihi, katika kufanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, wa tajsim, na katika kumthibitishia Mwenyezi Mungu mwili. Sababu yani madhhabu hii wallahi kuna mashakili mingi, kwa sababu ukianza kusoma kuanzia kwa kina Abdullah bin Ahmad bin Hanbal mwanafunzi wake na mtoto wake, ukija kusoma wanafunzi wa Ahmad bin Hanbal kina Al-Marruzi, baada ya hapo ukija kusoma wanafunzi wa Ahmad bin Hanbal kina nani? Kina Al-Khallal, kina Barbahari, wingi wao ni mujassima, wingi wao ni mujassima. Na ala fikra baadhi ya maimamu, baadhi ya ulama wasema Ahmad bin Hanbal alikuwa ni muhaddith, lakini hakuwa faqih. Hakuwa nini? Mwanafunzi Imam Shafi taban, lakini hakuwa faqihi namna hiyo. Ndio maanake hata baadhi ya ulama wakasema madhhabu ya Hanabila ya kifiqhi ni juz'un min madhhabi al-Imam Shafi'i, ni sehemu katika madhhabu ya Imam Shafi'i. Ndio maanake Ahmad bin Hanbal katika masala moja utakuta ana rai tatu, ana rai nne, ana rai tano katika madhahib za Ahlus Sunnah wal Jamaa fiqhiyya zenye rai nyingi katika kila masala ni madhhabu ya Hanabila. Walilimami fihi qawlani, walilimami fihi thalathatu aqwal. Wasema yani alikuwa akifanya tarjihi tu ya baadhi ya aqwal. Ala fikra hakadha yaqulun. Hatta dhtarra, mpaka akalazimika ahadu aimmatihi, mmoja katika maimamu wake, yani maimamu wa madhhabi haya Hanabila, fi alqarni sadisi, katika karne ya sita, wa huwa alhafidh Ibn al-Jawzi al-Hanbali, naye ni alimamu alhafidh Ibn al-Jawzi al-Hanbali, tuufia sana 597 Hijria, amekufa mwaka 597. Wa huwa ghairu Ibn Qayyim al-Jawziyya, naye sio huyu Ibn Qayyim al-Jawziyya tilmidhi Ibn Taymiyyah, ambaye kwa mwanafunzi Ibn Taymiyyah. Fa Ibn al-Jawzi, al-Imam Ibn al-Jawzi kana qabla Ibn Qayyim al-Jawziyya, alikuwa kabla ya Ibn Qayyim al-Jawziyya binahwi 150 sana, kwa mfano wa miaka kama 150. Kwa hivyo ni watu wawili tofauti. Al-Imam Abu al-Faraj Abdurrahman Ibn al-Jawzi, hadha allama kabir alim muhtaram. Ibn Qayyim al-Jawziyya alikuwa ni mwanafunzi Ibn Taymiyyah. Huyu ni watu wawili tofauti yani. Alilazimika huyu imamu ayarudda ala ahli madhhabihi, awaradi watu wa madhhabi yake, wayubayina lahum, na wabainishie wao butlana aqaidi tashbihi, ubatilifu wa itikadi za tashbihi, wa tajsim na tashbih na tajsim, fi kitabin, katika kitabu samahu, alichokiita dafu shubahi tashbihi biakufi tanzihi. Dafu kuzizuia, shubahi tashbihi, shubha za tashbihi, yani shubha ambazo kama wanazitumia watu wenye kufanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake, biakufi tanzihi, kwa vitanga vya nini? Vya tanzihi, vya kumtakasa Mwenyezi Mungu na hizo tashbihi. Kitabu adhim jidda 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 rai', dafu shubahi tashbihi biakufi tanzihi. Yani ukisoma kitabu hii utamani kuimaliza. Kama ni mtu unasoma unapenda kusoma, ukishika kitabu hii hata utaimaliza. Kitabu rai'un jidda, na hasa kiunganisha na taaliqat ambazo kwamba zimewekwa hapa na Imamu al-Asr al-Imam Hasan bin Ali as-Saqaf, yani zadahu jamalan, zadahu jamalan wa zadahu husnan fawqa husnihi, yani alaykum bihi, yani alaykum bihadha al-kitab, addu alayhi bin nawajidh.
Ya. Sasa hapo utaona namna alivyowashambulia mahanabila wenzake Sheikh. Alafu ni Muhambali sasa. Wa ara'ul wahabiyya, na rai za mawahabi alladhina yusammuna anfusahum salafiyya al-yawma, ambao kwamba wanaziita nafsi zao masalafi hivi leo, ta'tamidu ala arai hadha almadhhabi, zinategemea rai za madhhabi hii ya Hanabila. Wa bil akhas, na ki makhsusi kabisa, yani ki special, ala ara Ibn Taymiyyah, wanategemea rai za nani? Yani umuman wanategemea rai za madhhabi ya Hanabila, lakini hasa hasa katika Hanabila hao Ibn Taymiyyah wa tilmidhihi Ibn Qayyim al-Jawziyya, na mwanafunzi wake Ibn Qayyim al-Jawziyya al-Hanbaliyin, ambao kwamba ni mahanabila hawa wawili. Wali ashabi hadha al-madhhabi, na wana wafuasi wa madhhabu hii, fitanun haujau, wana fitna kubwa. Wali ashabi hadha al-madhhabi fitanun haujau, wana fitna kubwa tawala hiqabi tarikhi, katika miongo yote ya historia alislamia ya Kiislamu. Yani haya matatizo na hizi vurugu mnazoziona za mawahabi hivi leo hazianza leo. Kuanzia Hanabila wa hao wa kitambo. Someni historia ya Al-Barbahari Sheikh. Barbahari alileta fujo kubwa sana katika mji wa Iraki Sheikh. Barbahari mi huwa namuita ni mwehu tu, huwa namuita Sheikhul Islami kadha kadha, yani ana ala alhasil, yani mimi namuita hivyo kulingana nilivyomsoma tu bana. Mimi simuiti hivi kwa kumuonea, nimemsoma yani. Barbahari alisababisha fujo na fitna kubwa sana, watu wakagombanisha watu, akasababisha fujo kubwa katika mji wa Iraki, mpaka ikalazimika dola ianze kufanya nini? Kumtafuta, kutaka kufanya nini? Kumkamata Sheikh. Ikabidi akaenda akakimbia, akaenda kujificha, na alijificha na hata kufa alikufa mafichoni. Kuna kibibi kimoja hivi maskini ya Mungu kilikuwa kinaona huyu shekhe na nini, ndio kikamficha nyumbani kwake, na mpaka akafa katika nyumba hicho kibibi. Na nafikiri hakuswaliwa isipokuwa nafikiri watu wawili au watatu ndio walimswalia Barbahari. Barbahari Sheikhul Islami kadha. Sasa jamaa unajua jamaa wanakamsemo kao, wanasema bainana wa bainakum yaumul janaiz, baina yetu sisi na yenu nyinyi, yani tofauti baina yao Hanabila na watu wa bid'a wanaoita wao watu wa bid'a, wanasema ni siku ya nini? Ya jeneza, yani kwamba mwanachuoni wao akifa anazikwa na watu. Tabani hii si alama kwamba wewe ndo mtu wa nini? Mtu wa haki. Tuko vizuri sana. Tumeona juzi Francis amezikwa na watu wangapi? Mamilioni ya watu. Yaani sasa hivi hasa tukiangalia wale watawala na wale matughati na watu wema, wapi wanaozikwa na watu wengi? Wale matughati Sheikh. Kwa hiyo hii sio kipimo. Hasa ikabidi wakazua wakasema kwamba siku ya kifo cha Barbahari walionekana safu za malaika nyingi sana. Kwa sababu wamesalia na watu watatu. Wasema sasa yule bibi akaangalia, akaona safu za malaika nyingi kweli kweli zinafanya zinamswalia. Acheni uongo bwana. Sasa acheni tupumue bwana. Almadhhabu sadisu, madhhabu ya sita, almadhhabu shiiyu ni madhhabu ya Kishia. Almadhhabu sadisu, almadhhabu shiiyu ni madhhabu ya Kishia. Alimamiyu, madhhabu ya Kiimamia, au alithnai ashari, au madhhabu ya Kithna asharia au Jaafaria. Taban hawa tunaona hawa ni Jaafaria hawa. Waashabu na wafuasi wake humul imamia, ndio hawa wanaitwa imamia, au ithnai asharia, au ndio hawa waitao ithnai asharia au Jaafaria. Wananasibishwa Jaafaria kwa sababu madhhabu haya yananasibishwa kwa Imamu Jaafar as-Sadiq. Wa huwa madhhabun fiqhiyun, ni madhhabu ya kifiqhi, wa aqaidiyun, nini kiaqida, mabniyun, yamejengewa ala tanzihi, katika nini? Tanzihi. Yani katika usul za madhhab haya ya Kishia, Kiimamia, Jaafaria ni tanzihullah, ni kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na kufanana na viumbe na sifa za viumbe. Fi haqi Allahi taala, katika haki ya Mwenyezi Mungu. Taban, na siku zote sisi katika kushirikiana na madhhabu yote, kipengele cha mwanzo tunachokizingatia ni nini? Tanzihi. Ni nini?
Masala mengine haya tunaweza, inawezekana tasamuh, inawezekana nini? Masala ya kifiqhi nini na baadhi ya furu tasamuh inawezekana, lakini ikiwa tunatofautiana kwenye nini? Kwenye asli, ana munazih anta mujassim, la yani la nastati an naltaqiya. Yattakhidhu a'immatu hadha almadhhabi 12 imaman, wana wafuata au wanajifanyia. Yattakhidhu a'immatu hadha almadhhabi 12 imaman, wanawafuata yani wamejifanyia maimamu wa kuwafuata 12 min alitrati tahira, katika kizazi tahara azzakia kilicho takasika ambacho kama ni kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wahum nao baada sayyidina Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamfuata nani? Sayyiduna al-Imamu Ali radhiyallahu anhu. Al-Imamu Ali ndio imamu wao kwanza baada ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-mauludu sana 23, amezaliwa mwaka 23 kabla al-hijra, kabla ya kuhama Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walmutawaffa sana 40, amekufa mwaka 40 hijiria. Imamu wao wa pili ni Sayyiduna al-Hasan ibn Ali, ni Sayyidina al-Hasan ibn Ali, wulida sana 2, amezaliwa mwaka wa pili, si ndio? Hijiria. Watuwafia sana 50, amekufa katika mwaka wa 50 hijiria. Yani Imamu al-Hasan alizaliwa mwaka wa pili hijiria, akafa mwaka wa 50 hijiria. Kwa hivyo ameishi miaka mingapi? 48. Imamu wa watatu ni Sayyidina al-Hussein bin Ali Sayyidu Shuhada, wulida sana 3, amezaliwa mwaka wa 3 hijiria, watuwafia sana 61, amekufa mwaka wa 61 hijiria. Kwa maana ameishi miaka mingapi? Ameishi miaka 58. 58, kwa sababu 58 ndiyo yeah. Na sisi huku mitaani tunaambiwa kwamba hawa maimamu imamu wao nani? Ni Hussein, si ndio? Wala Hassan hawafani, hawamtaki. Kumbe ni imamu wao wa pili. Au si ndio hivyo tunaambiwa? Mbona hamwasikii kumtaja nani? Hassan kama kweli wanaofuata maimamu wa Ahlul Bait hawamtaki Hassan, wao wanamtaka Hussein tu. Shekhe jamaa, kwenu waadilifu shekhe. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Imamu wao wanne ni Sayyiduna Ali Zainul Abidin ibn Hussein, wulida sana 38 hijiria wa tuwfiya sana 95 hijiria. Amezaliwa mwaka wa 38 hijiria, amekufa mwaka wa 95 hijiria. Imamu wao watano Sayyiduna Muhammad al-Baqir bin Ali Zainul Abidin, wulida sana 57, amezaliwa mwaka 57, wa tuwfiya sana 114, amekufa mwaka wa 114. Imamu wa sita Sayyiduna Jafar as-Sadiq ibn al-Imam al-Baqir, wulida sana 83 hijiria wa tuwfiya sana 148, amezaliwa mwaka wa 83, amekufa mwaka wa 148. Imamu wa saba ni Sayyidina Musa al-Kadhim bin Jafar as-Sadiq, wulida sana 128, amezaliwa mwaka 128 hijiria, tuwfiya sana 183 hijiria. Imamu wao mwaka 183. Imamu wao wa nane ni Sayyidina Ali ar-Ridha bin Musa al-Kadhim, wulida sana 148, amezaliwa mwaka wa 148 hijiria, watuwfiya sana 203, amekufa mwaka wa 203. Imamu wa tisa Sayyidina Muhammad al-Jawad bin Ali ar-Ridha, wulida sana 195, amezaliwa mwaka wa 195 hijiria, watuwfiya sana, amekufa mwaka wa 220, mwaka wa 220. Imamu wa kumi Sayyidina Ali al-Hadi ibn Musa ibn Muhammad al-Jawad, wulida sana 212, amekufa amezaliwa mwaka wa 212 hijiria, watuwfiya sana 254, amekufa mwaka wa 254. Imamu wa 11 ni Sayyidina al-Hasan al-Askari ibn Ali al-Hadi, wulida sana 232 hijiria, watuwfiya sana 260, amekufa mwaka wa 260 Imamu wao 12 ni Al-Mahdi Muhammad bin Hasan, wulida sana 256, amekufa amezaliwa mwaka wa 256 Hijiria. Wa huwa al-ghaibu al-muntadhar, ndio imamu alioghibu mwenye kungojewa inda ashabi hadha al-madhhabi, kwa wafuasi wa madhhabu haya. Wanaitakidi kwamba huyu imamu alikuwako, kisha baada yake alifanya nini? Alighibu, alipotea. Kwa hivyo wanafanya nini? Wanamsubiri atafanya nini? Atarudi. Taban hadha ala hasabi mu'taqadihim, hivi ndio wanavyoitakidi wao. Ni sawa ama sio? Sio sawa, la yahumuni. Yani hapa tunaelezea uhalisia ulivyo, wao wanaitakidi hivyo. Wa ahamu mabadi, na misingi muhimu, wa ususi hadha almadhhabi, na misingi ya madhhabi hii muhimu kabisa, hiya aqidatu tanzih, ni aqidatu tanzih, itikadi ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, wa muwalatu ahli albayt, na kuwafuata ahlul bait, wa mushayatuhum, na kuwafuata yani kuwasindikiza, na kikusudia ay munasaratuhum, kuwanusuru ahlul bait, wa wujubu liqtidai bila immati almadhkurin, na wajibu wa kuwafuata maimamu waliotajwa kwao ni wajibu kuwafuata maimamu hao, wa wujudu almarjaiya, na kupatikana marejeo. Wao wana marejeo ya kielimu. Tuko vizuri sana, tutasikia kuna maraja kila sehemu, kunakuwa kuna nini? Kuna marji. Marji maana yake ni alim mwanazuoni ambaye kwamba ndio marejeo katika fikra zote au katika masaili yote ya kielimu yanayowatatiza, mnafanya nini? Mnarejea kwake. Wa adamu wujudi alfawdha diniya, na kuto kupatikana ushaghalabaghala wa masala ya kidini alwaqia, ambao kwamba uko alyoma hivi leo inda ahli sunna, kwetu sisi ahli sunna, kwetu sisi kuna fawdha. Kuna nini? Fawdha. Fawdha ni shaghalabaghala, kila mmoja ni kiongozi, hakuna uongozi maalum. Wala yufliha alqaumu fawdha la sarata lahum wala sarata idha juhaluhum sadu. Mmoja alisema hawatofaulu watu ambao kwamba wako shaghala baghala, la sarata lahum, hawana kiongozi, wala sarata, wala hakuna uongozi, idha juhaluhum sadu, pindi wajinga wakiwa ndio viongozi wao. Kila sehemu kunakuwa kuna marji, alafu kuna marji mkubwa, kiongozi mkubwa ambao maraji wote wanakuwa wako chini yake, anapata miongozo kutoka kwake. Na taban katika masala ya ijtihadi kila mmoja anakuwa na nini? Na ijtihadi yake. Lakini sisi hapana. Ukiulizwa sisi kiongozi wetu si Ahlus Sunnah wal Jamaa nani? Marji yetu yani ya kiilmu nani? Hakuna. Kila mmoja nini? Kila mmoja ni kiongozi, kila mmoja ni marji. Hatuna maraji. Lakini je, tuna marakiz maalumu za kuwatoa maraji? Yani kuna marakiz maalum za kuwaunda watu mujtahidun? Hazipo. Lakini wenzetu wanakuwa na nini? Wana marakiz maalum ambazo kwamba zinafadhiliwa kutoka katika mali zao wenyewe. Mtu anasoma miaka 30, miaka 40 mpaka anakuwa mujtahidi. Kuwa na marakiz maalum za kuwaunda mujtahidun. Kwa hivyo hivi vyote ni vitu vya mipango. Sisi tunayo, hatuna. Mtu anaenda chuoni anasoma miaka miwili mitatu, enda afungua chuo chake tayari naye nani? Ni marje, ni mufti, usimwambie kitu. Haya, Mwenyezi Mungu atupe salama tu. Kwa hivyo hiyo ndio madhhabu ya Jaafaria kiufupi. Hiyo ndio madhhabu ya Jaafaria kwa hivyo tunaposhirikiana na Jaafaria au na Imamia, tunashirikiana kwa misingi mikubwa hii, kwa sababu wanaitakidi itikadi ya nini? Tanzihi, kwa sababu wanawapenda na kuwafuata Ahlul Bait, na sisi ni munaziha, na sisi pia tunawapenda na kuwafuata Ahlul Bait. Je, kushirikiana na mtu au kusuhubiana na mtu inamaanisha kwamba wewe umekuwa unaitakidi itikadi zake na yeye anaitakidi itikadi zako? Hasha wakala, hapana. Kila mmoja anakuwa na nini? Na itikadi zake, lakini kuna misingi mikubwa ambayo kwamba inawafanya nini? Inawakusanya. Lakini tafasil kila mmoja ana nini? Ana za kwake. Sisi tunaelewana? Asa lakini sisi tumejengewa propaganda ya kwamba wewe ukionekana unashirikiana na mmoja katika Shia tayari na wewe ushakuwa nani? Na yeye akionekana anashirikiana na sisi kashakuwa Sunni. Yeye anabaki kuwa Shia. Lakini wewe ukishirikiana naye, lengo lao nini? Lengo lao ni kuwaweka watu mbali na Ahlul Bait, kuwaweka watu mbali na uhalisia na haki iliko.
Lakini hakuna ubaya kufanya nini? Kushirikiana sisi na Shia na madhahib zingine, shaona, kwa misingi hii ambayo kwamba iliyofanya nini, iliyoelezwa. Lakini tafasil za kifiqhi, tafasil za kiaqida, kila mmoja na nini ana za kwake, ama sivyo? Huyu anaamini kuna imamu ghaibi, huyu haamini kuna imamu ghaibi, huyu anaamini hivi. Yani haya ni mambo ambayo kwamba indana sisi ni mambo ambayo kwamba ndani yake tunaweza kufanya tasamuh. Hakadha hakadha. Kwa hivyo msipotoshwe, msifanye nini? Msipotoshwe. Aqida zishikeni hizi ambazo kama tunafanya nini, tunazosomesha, tunazosoma kutoka katika vitabu vyetu vya nini, vya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Almadhhabu sabiu, madhhabu ya saba, almadhhabu alibadhi, almadhhab ya ibadhi au alibadhiya. Madhhabu haya ibadhia mabwana ni madhhabun aqaidiyun, ni madhhabu ya kiaqida, wa fiqhiyun, na ni madhhabu ya kifiqhi, na ni katika madhahib za kitambo sana, kabla ya Hanafia, kabla ya Malikia, kabla ya Hanabila, kabla ya Shafiia. Asema Maulana wa Maulana al-Imam Hasan Saqaf Allah yahfadhhu, wa aqidatu al-ibadhiya, na aqida itikadi ya ibadhia, min aqaidi ahli al-haqqi. Min aqaidi ahli al-haqqi, ni katika itikadi za watu wa haqi. Ibadhia sisi tunawahesabu itikadi zao ni katika itikadi za watu wa haqi. Almabniya, zilizojengewa ala tanzihi llahi taala, juu ya kumtakasa Mwenyezi Mungu, ani tashbihi, kutokamana na tashbihi, yani kumfanisha Mwenyezi Mungu na viumbe wake kama wanavyoitakidi Mawahabi na Hanabila, watajsimi, na kumtakasa Mwenyezi Mungu kutokamana na nini? Na tajsim, yani kuitakidi kwa Mwenyezi Mungu ni mwili kama wanavyoitakidi Mawahabi na Hanabila. Sijui tunaelewana vizuri sana. Yaani unajua lengo letu la kuwasomesha haya mambo ni tuelewe uhalisia, kwa sababu yanayoelezwa hamwezi kumpata mtu anaeleza madhehebu zingine kwa insaf na kwa uwazi zaidi yangu mimi na watu wenye mrengo kama mimi. Yaani mtu ambaye kwamba madhhabu hiyo si yake, alafu anaeleza kwa nini? Kwa insaf, huwezi kumpata. Ama urongo? Nyinyi si mnaishi mitaani huko na mnaona watu mtu akimweleza mwingine. Sasa mimi nimchafue mwingine ili iweje? Na hii ndio manhaji tulioirithi na kuisoma kutoka kwa shekhe letu al-Imam Hasan bin Ali Saqaf. Maulana al-Imam Hasan bin Ali Saqaf ametufundisha aqida ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa, lakini ametufundisha insaf. Ametufundisha nini? Insaf. Na huo ndio mwongozo wa Qur'an. Mimi itikadi yangu ni hii, lakini pamoja na kuwa na itikadi hii, kuwa kwangu katika itikadi hii hakunipi kibali cha kumtukana mwingine wala kumbandika mambo ambayo kwamba asiyokuwa nayo. La, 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 hasha wakala. Huo sio Uislamu wala hiyo sio ni kama tunavyoona baadhi ya wajinga ambao kwamba hawajapata walezi, hawajapata kusoma, watu ambao kwamba waloibuka ibuka tu hawakupata malezi ya kielimu ya sawasawa, wanavyofanya nini, wanavyowatukana wenzao. Sisi hatujajengwa hivyo. Kwa hivyo wa aqidatul ibadhiya, aqida ibadhi min aqaidi ahli alhaqi almabniya, zilizojengewa ala tanzihi llahi taala ani tashbihi wa tajsimi. Na huu ndio msingi mkubwa. Tulisema msingi mkubwa ambao kwamba unatufanya sisi tushirikiane na watu fulani au tusishirikiane nao nini? Tanzihi. Kwa sababu lubu, kiini cha aqida ya Kiislamu nini? Ni tanzihu llahi mabwana. Qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir hal ta'lamu lahu samia wa hakadha. Hizi zote ayati ambazo kwamba ni muhkamat, hizi ndio usus za al-aqidatu al-islamia. Lubu yake nini? Kiini chake nini? Ni tanzihullah. Kitu kinachotutofautisha sisi na Manasara, Wakristo na Mayahudi na wengineo ni kitu gani? Ni tanzih. Mayahudi ni mujassima, Wakristo ni mujassima, sisi ni munaziha. Ndio kitu kinachotutofautisha. Kwa hivyo huu ndio mwamvuli mkubwa ambao kwamba wenye kutufunika sisi, na ndiyo dira yetu ambao kwamba inatuongoza nani tushirikiane naye, nani tusifanye nini. Kwa hivyo kama ibadhi wana itikadi hii, kuna ubaya kushirikiana nao? Naam. Na huo ndio msimamo wa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Hakuna ubaya kushirikiana na ibadhi, bali mashehe zetu, viongozi wetu toka nyuma katika ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, kina al-Imam Ahmad bin Smith, kina al-Habib Umar bin Smith, kina Sheikh Abdullah Bakathir, kina Sheikh Suleiman al-Alawi na wengineo katika maimamu ambao kwamba tunajifakhiri nao sisi, ni mafkhara kwetu sisi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Hao wote walishirikiana na nini? Na ibadhi, bega kwa bega. Hawakugombana nao kwa sababu pia ibadhi ni katika watu wastaarabu, sijapata hapo kuona. Kwa sababu nazungumza hivi ni watu nilioishi nao wakati niko masomoni Malindi tabani. Na mimi wakati niko Malindi muda mwingi swala ya dhuhuri na alasiri nakumbuka nilikuwa nikiswali katika misikiti ya ibadhi, kwa sababu nilikuwa na masahiba zangu pale. Ni watu wastaarabu, sijapata hapo kuona. Wastaarabu, akhlaqi zao akhlaq nabawiya, upole wao, karimu. Yani hatumaanishi kwamba labda ni watu fulani, labda malaika wanaotembea nini. Yani bil jumla ni watu ambao kwamba wastaarabu, hawana fujo na mtu, hawana shida na mtu. Ama kwenye masala ya tasamuh, usamehevu na nini, fahadith wala haraj, fahadith wala haraj. Wakati dola ya Zanzibar, unajua zamani Zanzibar ilikuwa ni mji, ni sehemu katika Omani, mnajua, si ndio? Bali wanaeleza katika historia, ilikuwa wakati huo nyuma ilikuwa ndio mji mkubwa wa nini? Wa Omani. Mji mkubwa wa Omani ulikuwa ni Zanzibar. Hata zile makasri ya watawala wao yalikuwa yako wapi? Yako Zanzibar, ama sivyo? Wakati wa utawala wa maibadhi Zanzibar, wakati wa utawala wa maibadhi Zanzibar, hawakuwako makadhi wa kishafi? Naam, walikuwako wingi, bali katika baadhi ya zama washawahi kupata nafasi ya kupewa ukadhi mkuu Ahlusunnah wal Jamaa. Al-Habib Ahmad bin Smith ashawahi kupata nafasi ya ukadhi mkuu fima adhkur. Ilikuwa wakati huo ni wakati wa dola ya maibadhi. Viongozi walikuwa ni maibadhi, masultani wa Zanzibar walikuwa ni maibadhi. Wa hakadha Al-Habib Umar bin Smith alipata nini? Ukadhi Zanzibar, si ndio? Wakati huo masultani kina nani? Maibadhi. Kwa hivyo walikuwa wamegawana baadhi ya miji maibadhi wanakuwako makadhi, kadhi wa ibadhi, na kuna kadhi wa kishafi. Sasa sijui, sivuti sura wala sipati picha, lao wakati ule ile dola ingekuwa ni ya nini? Ya mawahabi, si ingekuwaje hizo vurugu zake? Wamekuja juzi tu hapa wataka miji yote waifanye nini? Waihodhi wao na waiongoze wao kielimu na kiitikadi. Je, wangelikuwako toka miaka hiyo? Lakini walikuwako, hatukusikia fujo, hatukusikia shida. Bali iko misikiti kadhaa wa kadhaa ilijengwa na ibadhi Zanzibar, wakapewa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Yani na sizungumzi mambo haya zamani ukasema haya mambo ya kizamani. Sasa hivi hakuna taasisi za kiibadhi ambazo kama zinajenga misikiti kuwasaidia Ahlus Sunnah wal Jamaa, hakuna. Sitaki kuzungumza, lakini misikiti tele tunaiona inafanya nini? Inajengwa na jumuiya za nini? Za kiibadhi, wanapewa Ahlus Sunnah wal Jamaa. Na hili hatulisemi kuwapigia debe ibadhi, la. Yani ni watu ambao kwamba wana brandi kubwa ambao kwamba hawahitaji kutetewa na mtu kama dhafa kama mimi na wewe, la. Lakini tunaeleza ile haki ilivyo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Ikiwa watu ni maadui zenu, mnaambiwa mwafanyie uadilifu. Je, watu ikiwa ndugu zenu? Haya lazima tueleze, kwa sababu waeleza ukweli sasa hivi wamekuwa ni wachache, watu wengi wamekuwa ni watu wa propaganda. Na ndio maanake sisi watu wote ambao kwamba wanaochafuliwa tunajaribu kufanya nini?
Kuwasafisha na kueleza uhalisia wao. Haya, sasa hivi nimeeleza uhalisia wa maibadhi, nishakuwa ibadhi, si ndio? Nishakuwa ibadhi, si ndio? Yani mimi kuwafanyia insafi sifanyie madhhabu fulani tu, kila madhhabu nayafanyia insafi. Na hili ndilo ambalo kwamba nataka nyinyi mulichukue, na ndilo tulilopokea kutoka kwa Maulana, na ndilo tulilopokea kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Haya, wayunsabu almadhhabu, na madhhabu haya yanasibishwa li Abdullah ibn Ibadhi, yanasibishwa kwa huyu Abdullah ibn Ibadhi Almuqaisi Almurriyu At-Tamimi, huyu ni katika Banu Murra. Wa huwa qadimu, na huyu ni wa kitambo. Huyu Abdullah ibn Ibadh ni wa kitambo sana. Asara Muawiya ibn Abi Sufyan, aliishi katika zama moja na Muawiya na Abi Sufyan. Waasha, na aliishi ila awakhiri ayami Abdul Malik bin Marwan, mpaka siku za mwisho mwisho za Abdul Malik bin Marwan. Wakana, na alikuwa huyu Abdullah bin Ibadh alikuwa ni mtu ni alim, lakini ni mtu alikuwa amesimama sawa sawa. Wakana, na alikuwa mimman kharaja, ni katika watu waliotoka ila Makka, kwenda Makka, liman'i harami llahi taala, kwa ajili ya kuzuia haramu ya Mwenyezi Mungu Makkah al-Mukarrama, kwa ajili ya kuzuia al-Kaaba, min Muslim bin Uqba al-Murri, kutokamana na shari za huyu Muslim bin Uqba al-Murri, amili Yazid ibn Muawiyata, gavana wa nani? Wa Yazid bin Muawiya. Ni historia pana sana Sheikh. Twafahamu sisi kwamba Muslim bin Uqba alienda kufanya machafuko makubwa katika mji wa nini? Wa Makka. Walienda pale kuua masahaba ndani ya nini? Ya Al-Kaaba. Kwa kumbewe, walipiga kumbewe, walipiga Al-Kaaba na kumbewe Sheikh. Pasua pasua. Meua masahaba ndani ya Al-Kaaba. Kwa amri ya nani? Yazid bin Muawiya la'natullahi alayhi. Sasa Abdullah bin Ibadh kwenda kupambana na huyu taghia, kwenda kuihami Al-Kaaba, hii ni sharaf kwake au ni kitu cha kumchafua? Ni sharaf. Lakini kwa vile watu wapenda tughati, wapenda waovu, na ndio itikadi zao zimejengeka hivyo, sema huyu nini? Khariji. Ni katika nini? Khawarij. Ni katika nini? Khawarij. Lakini hadha alkhuruju kana mubarakan, kutoka huku kwa Abdullah ibn Ibadhi kwenda kupambana Muslim bin Uqba at-Taghiya aliyotumwa na at-Taghiya Yazid bin Muawiya, kana sharafan lahu. Huku kutoka ilikuwa ni kitu nini? Sharaf. Ilikuwa si kitu cha kumtia illa kwamba huyu kharij kharij kharij, no kharij. Muawiya bin Abi Sufyan hakumwasi khalifa wa kisheria Al-Imam Ali bin Abi Talib, hakumwasi. Basi tunaulizana historia siko wazi, hakumwasi. Mbona hamuiti khariji? Yeye alimwasi tena si kumwasi tu, na kufanya propaganda watu wamwasi khalifa wa kisheria, haitu khariji. Abdullah ibn Ibadh amemwasi mtu ambaye kwamba sio khalifa wa nini wa kisheria, ni watu ambao kwamba waliochukua madaraka kinini kwa mabavu. Tena madaraka yenyewe baada ya kuchukua kimabavu wakafanya ufisadi mkubwa katika nchi na kwenda kuvunja nini Al-Kaaba. Hawa so waliohalalisha Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu. Mnajua historia hiyo? Waqiatul Harra mnaijua? Jamaa, someni historia. Chukueni Al-Kamil fi Tarikh cha Imam Ibn Adi, moja katika imma kubwa Ahlus-Sunnah wal Jamaa katika tarikh. Someni kitabu nini? Al-Kamilu fi Tarikh li Ibn Adi. Someni Waqiatul Harra, walifanya nini ndani ya Madina? Umehalalisha Madina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku tatu, wakapora mali, wakaripu wanawake, walirepiwa kweli kweli wanawake. Hata baadhi ya maneno inasemekana kwamba baada ya mwaka mmoja walizaliwa wanaharamu 1,000 ndani ya mji wa Madina kwa sababu ya kurepiwa na jeshi la Yazidi kiongozwa na hao jamaa mutaghia. Haya maelezo na Ahlus Sunna wal Jamaa jamaa. Kwa hivyo Abdullah ibn Ibadhi kupambana na hao taghia ni sharafu lahu. Kwa hivyo sasa mambo yakapinduliwa kwamba hao ndio nini? Ndio khawariji, ndio wale ambao kwamba Mtume aliwatahadharisha watu na umma, ibadhi ni khariji. Jamaa, tuacheni tupumue bwana. Elezeni uhalisia wa mambo ulivyokuwa. Alimkhalifu nani? Kwa maslahi ya nani? Wale walienda kuwaua masahaba ndani ya Al-Kaaba kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya dini au kwa maslahi yao wenyewe? Kwa maslahi yao wenyewe mabebari. Abdullah ibn Ibadhi alienda kupambana nao pale kwa maslahi ya nani? Kwa maslahi ya dini jamaa. Kwa hivyo haya mambo lazima tuelewe hivyo. Wakana ibn Ibadhi, na alikuwa huyu Abdullah ibn Ibadhi fi al-Basra, alikuwa Basra, tuufia takriban sana, alikufa takriban mwaka wa 86 hijriyatan. Alikufa takriban mwaka wa 86 hijria, ala khilafin fi dhalika, na kuna khilafu katika hilo. Kama yunsabu almadhhabu alibadhi aidan, kama inavyonasibishwa pia madhhabu haya kiibadhi li Jabir bin Zaid al-Umani, yanasibishwa kwa Jabir bin Zaid al-Umani alladhi, ambaye kwamba akhadha ani sahabati mubasharatan, alisoma kutoka kwa masahaba mubashara. Huyu Jabir bin Zaid, madhhabu haya pia yanasibishwa kwa al-Imam Jabir bin Zaid, ni katika maimamu wakubwa wa ibadhi. Lakini Abdullah bin Ibadhi alikuwa ni wa kitambo kuliko nani? Kuliko al-Imam Jabir bin Zaid radhiallahu anhum. Alisoma kutoka kwa masahaba mubasharatan. Akhadha an Abdullah bin Abbas, alisoma kutoka kwa Abdullah bin Abbas, watatalmadha alayhi, alisoma kwake. Kwa hivyo utakuta kwamba hao madhhabu yao ni ya kitambo kuliko madhhabu yetu sisi. Undhur tarikh at-Tabari, angalia katika kitabu Tarikh at-Tabari mujallad wa 4 sahifa ya 438. Kwa hivyo jamaa, huu ndio uhalisia ambao kwamba ni ngumu sana katika zama hizi kupata. Zama ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba yati ala nasi zamanu, semaje, satati ala nasi sanawatun khaddaatun, zitakuja itawapitia watu miaka ambayo kwamba itakuwa ni miaka nini ya uhadaifu. Taban mwaka uhadai, lakini watu wa miaka hiyo watakuwa ni wahadaifu kweli kweli. Sanawatun khaddaatun, miaka ya uhadaifu. Yusaddaqu fiha alkadhibu, atasadikishwa ndani yake yule ambaye kwamba ni mrongo. Wa yukadhabu fiha sadiqu, atakadhibishwa yule ambaye kwamba ni mkweli ndani ya miaka hiyo. Wa yutamanu fiha alkhain, ataaminiwa mhaini ndani ya miaka hiyo. Wa yukhawanu fiha almu'taman, ndani ya miaka hiyo yule mwaminifu ataonekana ndio mhaini, mhaini ataonekana ndio mwaminifu. Wayantiqu fiha ruwaibidha. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anavyoelezea ahwali za akhiru zamani bidiqa, yani intabihu ila hadhihi alkalima. Wayantiqu fiha arruwaibidhatu, wataongea, watakuwa wanasema na kusikilizwa ndani ya miaka hiyo nani? Ruwaibidha. Ruwaibidha ni vishantere, vishantere. Mtume sallallahu alayhi wasallam akaulizwa, nani hao ruwaibidha? Qala, Mtume akalifasiri lile neno arrajulu tafih, mtu ambaye kwamba ni tafih, mpumbavu. Yatakallamu fi amri al-amma, anazungumza jambo la nini? La jamii, jambo la dini ambalo kwamba linahusu watu wote. Ndio sasa hivi yani anakaa mtu rajulun tafihun ambaye kwamba hakusoma hapa wala pale, amepita tu kwa wahuni wawili watatu wakampa misimamo na matusi, naye amekaa naye anafanya nini? Anatoa fatwa, anahalalisha, anaharamisha, fulani shirikiani naye, fulani haramu kushirikiana naye, fulani ni katika Ahlusunnah wal Jamaa, fulani sio katika Ahlusunnah wal Jamaa, fulani haifai kushirikiana naye, fulani. Nani aliokupa rejista hiyo? Nani aliokupa rejista hiyo? Walibadhiyuna, maibadhi, muntashiruna alyawma, wameenea hivi leo, Fi saltanati Oman, katika saltanati Oman, katika nchi ya Oman. Taban kuna Oman na kuna Amman. Oman ni nchi ambayo kwamba mji wake mkuu ni Muscat, na kuna Amman. Amman ni mji mkuu wa nchi ya Urdun, Jordan. Kwa hivyo ni miji miwili tofauti, baadhi ya watu wanachanganya. Oman ni nchi na kuna Amman ni mji mkuu wa Jordan. Wa fi Libya na Libya, wal Jazair na Algeria, wa Tunis na Tunisia. Wa rubbama kana fi Misra qalilun minhum, na huenda pia Misri wako wachache katika wao. Taban ndio wako baadhi ya maibadhi pale Misri, na hata wako baadhi ya maimamu ulama ambao kwamba walikuja kusomesha Zanzibar. Fima adhkuni Ibrahim Atfaish. Ibrahim Atfaish ni mmoja katika ulama wakubwa kibadhi ambao kwamba walitoka Misri wakaja kusomesha hapa Zanzibar, muda walisomesha. Na katika watu waliosoma kwao hapa walipokuwa Zanzibar ni Mufti wa Oman Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah. Al-Allama Ahmad bin Hamad Al-Khalili, si mnajua amezaliwa Zanzibar, amekulia hapa Zanzibar, amesoma Zanzibar. Katika watu waliosoma kwao ni huyu Al-Allama Ibrahim Atfaish fima adhkur. Taban aliondoka baada ya nini? Baada ya al-inqilab al-mash'um. Faidatun, hii ni faida. Kwa hivyo masala ibadhi nafikiri yamekaa wazi, si ndio? Madhhab ya Imamia yamekaa wazi, Malikia mushawaelewa, Hanabila mushawaelewa, hakadha. Laqad kana, tumalizie ibara hii kisha tawanyike. Laqad kana zimamu alfikri alislami, hakika ilikuwa zimamu ya fikra ya Uislamu, yani kamba inayoongoza fikra ya Uislamu. Zimam ni ile inayoongoza farasi, si ndio? Kwa hivyo zimamu ambayo kwamba ilikuwa inaongoza fikra ya Uislamu tawala alquruni almadhiya, kitambo chote cha karne zilizopita, biyadi alaimma, kamba hiyo ya uongozi ilikuwa katika mikono ya maimamu walulama na wanazuoni, min ahli hadhihi almadhahibi, katika watu wa nini, wa madhhabu haya tuliofanya nini, tulioyataja. Khadi'un linususi alqur'ani alkarim, zimam hiyo ya uongozi ilikuwa imesarenda, iko chini ya nasi za Qur'ani tukufu, wa sunnati nabawiyati almutahhara, ni ilikuwa ikiongozwa na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyotaharika. Kullun ala qadri ijtihadihi, kila mmoja katika hawa maimamu alikuwa akihukumu kulingana na nini? Na ijtihadi yake. Fil akhdhi, katika kuchukua, min masadiri hadhihi shari'ati algharrai, katika marejeo ya sheria hii takatifu. Hatta jaa alwahabiyun, mpaka wakaja hawa mawahabi, kirusi hiki, alladhina yulaqibuna anfusahum bisalafia, ambao kwamba wanajiita masalafi. Fasa'au sa'yan hafifan, wakaenda mbio kubwa sana, liyahdimu tilka almadhahiba kullaha, ili wayavunje hayo madhhabu yote, wayaktasiru, na watosheke tu, ala hamli nasi, juu ya kuwabeba watu, ala araihim, ili wakubali rai zao, wa aqwali mashayikhihim, na kauli za nini, za mashekhe zao. Wa fi dhalika, na katika hilo, hadmun liimarati lfikri lislamiyi shamighi, katika hilo kuna kulivunja jengo la fikra ya Uislamu ambalo kwamba lofanya nini, loangatika, loinuka. Alladhi, jengo ambalo kwamba banahu aimmatul islami, walilijenga maimamu wa Uislamu, ala ikhtilafi madhahibihim, kwa kutofautiana madhhabu zao, tawala 14 qarna, katika kitambo cha karne 14 chote, mina zamani, katika zama ambazo kwamba zimewapitia watu. Fahum yahdimuna, basi hawa mawahabi wanavunja turatha al-umma, turath ya umma, utamaduni na urithi wa umma, wa fikraha, na wanavunja fikra ya umma, bimaawili takhribi, kwa mitaimbo ya kufanya nini, ya kuvunja. Bimaawili takhribi, kwa mitaimbo ya nini, ya kuvunja. Mitaimbo si mnajua eh? Mitaimbo inayotumikia kuvunja kuta, eh? Sururu, mtaimbo kuvunja na vitu kama hivyo ambavyo vinatumika kuvunja.
Ni jamu ya mi'wal, mi'walun ma'awil. Kwa sababu unajua unaposema watu kwamba hakuna kufuata madhhabu bwana, hakuna kufuata nini madhehebu, sisi tunafuata Qur'an na nini na Sunna. Nani alikwambia anafuata Taurati na Injili? Kuna mtu anafuata Taurati na Injili? Huyo Shafi, huyo Maliki, huyo nani, huyo nani, maimamu tulioeleza hawa wote wanachukua kutoka katika nini? Qur'an na nini? Na Sunna. Kwa hivyo unamaanisha nini kwamba sisi tunachukua Qur'an na Sunna, hawa wanachukua kutoka katika Taurati na Injili? Hilo la kwanza. Je, kila mmoja anaweza kufanya istimbati kutoka katika Qur'an na Sunna? Sheikh, umeenda kulingania watu wa kawaida, watu wa mijini wenyewe. Unaweza kumwambia atoe ahkami kutoka katika Qur'an na Sunna. Mletee Qur'an hii hapa, mwekee vitabu vya Sunna hivi hapa. Hatutolee ahkami, anaweza? Hilo awalan. Ukisema kwamba wewe unafuata Sunna, hizo hadithi alokuambia hadithi hii ameisema Mtume ni nani? Wewe umemwona Mtume? Hujamuona. Alokuambia hadithi hii ameisema Mtume ni nani? Ni imamu fulani. Alokuambia hadithi hii ni sahihi inafaa kuitumia ni nani? Ni imamu fulani. Kwa hivyo wewe unamfuata Mtume mubasharatan au unamfuata Mtume kupitia watu? Naam. Kuna mtu anaweza kumfuata Mtume direct? Huwezi, lazima indirect, lazima upitie kwa maimamu. Kwa hivyo ukiwa unamfuata Mtume kupitia Bukhari, kupitia Muslim, kupitia Sunanul Arba, wewe basi si mfuasi wa Bukhari, ama sivyo? Naam. Bukhari sio ndio anakuambia hii ni nguzo ya swala, hii si nguzo ya swala, hii ni nguzo ya udhu, hii si nguzo ya udhu, si ndivyo? Sasa wewe unamfuata Mtume moja kwa moja, unamfuata kupitia Bukhari? Naam. Kwa hivyo kuna kitu ulichokikimbia? Si jamaa, tunaelewana? Maimamu hawa kina Bukhari wamesoma kwa kina nani? Soma kwa hao maimamu kina Ahmad bin Hanbali, kina Ali al-Madini, kina nani? Si ndio? Kwa sababu kina Bukhari na kina nani hao ni katika tabaka ya wanafunzi wa nani? Wa Imam Shafi, ama sivyo? Bali katika tabaka ya wanafunzi wa nani? Wa Imam Shafi. Alafu wewe acha Shafi. Hey, jamaa. Maana anakuambia mwache Shafi. Ha jamaa, nitafuata vipi? Ha, msikilize Muhammad ibn Abu Wahabi. Ha, kitabu Tauhid cha Muhammad ibn Wahabi kimetungwa na Mtume Muhammad, si ndio? Naam. Kwa hivyo wanawaambia acheni kufuata akwali za maimamu waliokubaliwa na umma, fuateni kauli zilizokubaliwa na sisi, tuwafuateni nini sisi. Sisi tunaelewana? Yaani hizi ni sampuli fulani za propaganda za kuwatoa watu katika turathi ya maimamu ili wafuate fikra zao jongo. Lakini hakuna mtu ambaye kwamba asiyefuata Qur'an na nini? Qur'an na Sunna. Sote ni watu wa Qur'an na nini? Na Sunna. Isipokuwa tofauti yetu sisi na wao, wao ni watu waharibifu waliokuja kutaka kuvunja nini? Turathi ya umma bismil kitabi wa sunna. Na Muislamu huwa siku zote haghuriki na nini? Na uzuri wa nini? Wa majina na mng'ao wa nini? Wa majina. Kwa sababu sio kila kinachong'aa nini? Ni dhahabu. Sisi tunafuata Qur'ani na Sunna. Haya, ingie katika hiyo Qur'ani na Sunna alafu uone hivyo vichochoro ambavyo kwamba utafanya nini? Utakavyopitishwa. Inabidi mkubali Abdul Wahhabi, inabidi mkubali Albani, inabidi mkubali Ibn Baz, inabidi mkubali Ibn Qayyim al-Jawziyya, inabidi mkubali Barbahari. Jamaa, hii ndio Qur'an na Sunna, si ndio eh? Baba, hii ndio Qur'an na nini? Ha, Qur'ani na Sunna sawa, ala fahmi man, kwa ufahamu wa nani? Sawa, tutafuata Qur'an na nini? Na Sunna ala fahmi, si tunaelewana? Yaani tatizo halipo kufuata Qur'an na nini? Na Sunna, ala fahmi man, kwa ufahamu wa nani? Sawa, hatutawafuata maimamu, lakini sawa, Qur'an na Sunna. Je, kila mmoja anaweza kufanya istinbat katika Qur'an na Sunna? Ala fahmi man, hapo ndio utamjua, hapo ndio utajua sasa farasi ni yupi, punda ni yupi. Yaani tumwache Imam Shafi tuje tumfuate Ibn Taymiyyah, si ndio?
Tumwache Alimamu Abu Hanifa, tuje tumpate nani? Ibn Baz na Ibn Uthaymin, Ibn Abdul Wahhab. Hiyo ni akili au ndawazimu? Kwa hivyo ndo tunasema hiki kitabu kimeandikwa kiufundi na kimeandikwa na fundi. Tukisema tushereheshe kila ibara hapa, tutasoma mwaka mzima kitabu hatujamaliza. Yaani hivi mnavyoona ni tunajaribu kuyafinya finya tu, lakini kimeandikwa na fundi. Zaidi ya vitabu sasa hivi 150 ameviandika Maulana mpaka sasa hivi katika kufanya nini? Kuradi aqida hizi za Ahlul Batil mujassima na kuitetea aqida ya Ahlus Sunnah wal Jamaa. Unaona huyo ni mtu mchezo? Jamaa, mimi simfagilii labda kwa sababu shekhe langu, sio sema ustadhi nao nzidi bwana. Tuache tupumue. Tuache tupumue sisi. Wache kumsifu Sagafu. Ndio uhalisia ulivyo. Ndio uhalisia. Mbona hao wengine sio mashehe zangu lakini nafari nawaeleza. Si ndio? Lazima tuwe na nini? Tuwe na insafu. Lakini jamaa, mtu msipojifakhiri na chenu, mtajifakhiri cha nani? Msipo kiheshimu na kukitunza na kukithamini chenu, nani atakitunza baada yenu nyinyi? Msipokitangaza chenu, nani atakitangaza? Na chenu kizuri msipokitangaza mkakiacha chumbani, watakuja wenye na